Sisi sometimes tulikuwa tunakosoa GSM labda kwenye kudhamini baadhi ya vilabu na kadhalika ili tupate ushindani halisi. Watu hawapasi kuchukia na watu wanatakiwa wakubaliane na ukweli ya kwamba tunataka tupate ligi shindani na GSM ni wa kwao na wanapaswa kutamba naye. Huo ndio ukweli.
Bana, wananchi Young Africans tayari hati ya uwanja imekabidhiwa pale jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ni rasmi Kaunda Stadium, tutegemee GSM Complex.
Kabisa.
Si ndio hivyo eh? Ni GSM Complex
Inawezekana. Sasa pale after kuna viwanja vingi.
eh?
GSM Stadium labda inawezekana.
GSM Stadium.
GSM Stadium. Au labda anaweza wakatafuta mzabuni pale.
Eh.
Labda mabenki haya, umeona?
Eh. Eh.
Wakati mwingine labda wakauita uwanja jina lolote, kwa sababu kama unakumbuka vizuri hata Emirates, umeona Emirates walimtafuta Emirates akatengeneza sasa hivi uwanja unaitwa Emirates.
Bana Kabwe, tuweke nukta kwenye hilo sasa, turudi kwenye vikosi.
Sawa.
Lakini mtazamaji wa Cawabe Media ambaye bado unaendelea kutufuatilia hivi sasa, dondosha comment yako hapo na sisi tutapita nayo, hatuja kuacha nyuma. Lakini nambari ya simu inapita hapo, unaweza ukapiga simu na sisi tukapokea simu yako hapa studio. Kabwe, tarehe 16 wahenga wanasema mtoto mdogo halali na pesa mkononi.
Kabisa.
Siku ya deni haichelewi kukuchwa. Bana, siku zinakatika.
Msimu kabisa, siku zinakatika. Leo Jumapili, Jumamosi, Leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku tatu.
Tarehe 10 leo Jumamosi.
Mbwembwe zote za matamasha na ngebe zote zinaenda kukatwa siku ya Jumanne.
Ehe.
Zibaki siku ngapi?
Tatu. Yes, sasa tukimulike kikosi cha Simba.
Kazi. Yeah.
Umekiona kwenye siku ya tamasha la Simba Day. Ni kikosi cha namna gani? Chini ya kocha Fadlu Davids. Huu mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Fadlu Davids anaingiaje? Huu mchezo Fadlu auchukuliaje? Tuanzie hapa kwanza kabla tujaanza kuamulika Young Africans.
Ni mchezo wa kipekee sana kwa Fadlu Davids kiukweli, kwa sababu huu ni mchezo ambao utatoa taswira ya yeye kama ataendelea kubaki Simba ama atafukuzwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa performance ambayo niliona kwenye mechi ya Gor Mahia, umeona kiukweli performance haikuwa nzuri, na kuna baadhi ya vitu vya kiufundi ambavyo mimi nikiviangalia kwa baadhi ya wachezaji sioni vikikua.
Sahihi.
Mfano Ladack Chasambi amebadilishwa kutoka kuwa winga kuja kuwa fullback.
Fullback, of course.
Nilitegemea pre-season nzima ambayo amepata Fadlu Davids, kwa sababu alipata pre-season ndefu ya kuna vitu vingi angeweza kumbadilisha hata kiufundi na kisaikolojia Ladack Chasambi, lakini mimi nilimuona Ladack Chasambi yule yule upande wa maamuzi.
Mwezi takriban.
Bila vizuri cross zake hazifiki, kuna muda anapoteza mpira kirahisi.
Bado.
Bila vizuri pasi zake ndo hivyo, ahusiki zaidi kwenye eneo la box la mpinzani.
Sahihi.
Umeona ni mchezaji ambaye ana talent kubwa sana, akimpata kocha ambaye ana uwezo wa kumkochi vizuri, Ladack Chasambi ni habari nyingine, si umeelewa vizuri, lakini sikuona hilo. Lakini ukiacha hivyo pia nilijaribu kuangalia pia system alotumia ya kiuchezaji. Ni kweli Fadlu Davids alishajipata na alishaipata system nzuri ya kiuchezaji. Tunafahamu kabisa kwamba formation yake amekuwa akitumia 4-2-3-1, lakini siku ile alitumia 4-4-2.
Sahihi. 3-1, of course.
Niliona alijaribu kwenye ule mechi, labda kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini mabadiliko pia ya kikosi yalikuwa ni makubwa sana. Umeona eh? Siamini kama kuelekea mechi ya dabi ataingia vile alivyoingia kwenye mechi ya Gor Mahia, hasa kile kipindi cha kwanza. Baadhi ya wachezaji wengi wataondoka mule. So huu ni msimu ambao Fadlu Davids kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba ni msimu wa mataji, na Simba wanamsikilizia, wanataka waone kweli, je, ni msimu wa mataji.
Mtaji.
Msimu uliopita kwangu mimi ulikuwa ni outstanding. Aliperform kwa kiasi kikubwa sana kama kocha. Alitengeneza msingi mzuri wa kikosi cha Simba. Kilichobaki sasa ilikuwa ni kumuongezea quality. Na mimi nikiangalia kikosi cha Simba, hiyo quality wamemuongezea, wachezaji wengi wameongezeka, wana quality. Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Tunachotaka kuona ni performance bora ikitolewa na Simba Sports Club na sio bora performance. Umeona?
Sahihi.
Niliangalia ile mechi ya Gor Mahia, kuna muda Simba walikuwa wanakata moto, kuna muda wanarudi. Sio vizuri eh? Yaani kwa kifupi walikuwa hawatabiriki na hawakutabirika. Huo ndio ukweli. Kiasi ambacho ikawa inawapa mashaka hata mashabiki wa Simba kwamba kuelekea dabi kweli tukienda hivi kweli tutatoboa.
Tutatoboa?
Sio vizuri?
Sahihi.
Kitu ambacho kwa kocha ambaye amekaa sasa hivi, huu unaenda msimu wa pili, haipaswi kuwa hivyo. Yaani Simba kabisa, yani Simba inapaswa kuwa na rhythm nzuri ya kiuchezaji.
Hisia tofauti tofauti. Sahihi. Sahihi.
Umeona? Sasa ile ni alert mbaya kwake.
Sasa ili awaprove watu wrong na ili kibarua chake kiendelee kuwepo na watu wawe na imani naye, ni lazima mechi ya tarehe 16 amkande Young Africans.
Of course. Yeah.
Endapo akifungwa na Young Africans tena mara ya 4 mfululizo, kaka, Christmas kwa Fadlu Davids atailia akiwa kwao Afrika Kusini.
Simba watu wamvumilia?
Sidhani kama wanaweza kumvumilia. Sidhani. Yaani kama atapoteza mchezo wa Young Africans, yes, inawezekana kiufundi sio mchezo ambao unaweza ukakupa taswira moja kwa moja ya kuweza kumtimua kocha, sio, lakini kwa aina ya pressure iliyokuwepo kwa vilabu vyetu. Lakini pia tuone ukuaji wa Simba, yani tuone ule ukuaji wa Simba kiufundi na kimbinu, ile awareness ya wachezaji kujua mwalimu anataka nini. Tuone yeye ubora kama kocha anawasafisha vipi vile vipaji vyao wachezaji, zile system zake zinaingia vipi kwa wachezaji. Sio vizuri. Kama msimu uliopita wote tuliona aliingia tu tukasema yes, kuna kitu anakifanya Fadlu Davids. Kwa hiyo msimu huu tunataka tuone huo muendelezo. Na ndio maana mimi nikasemaje, Simba msimu huu ameshatoka kwenye chumba cha upasuaji theater. Sasa hivi Simba wameanza kuimarika, wako vizuri. Simba vizuri eh?
Gonjwa limepona.
Kilichobaki Simba ni kuchukua mataji. Sasa na uwezo huo Simba wanao, na ndio maana wameongeza wachezaji wengi wana quality.
Na uwezo nao. Tuzungumzie wachezaji ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba.
Yeah.
Wanaenda kutoa effect gani kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo? Fadlu Davids amekuwa mara kadhaa ni kama anakuwa anafanya ujanja ujanja hivi namna ambavyo ya kuelekea dabi ya Kariakoo. Tumeona hii mechi ambayo imepita dhidi ya Gor Mahia, si mechi ambayo unatakiwa ifanye kama mbinu kuelekea dabi ya Kariakoo, sababu dabi ya Kariakoo ina mambo mengi sana Kabwe.
Ni kweli.
Kwa hiyo majina vipi yaliyoongezwa kwenye kikosi hiko yanaenda kutoa effect gani kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo? Tukianzia Nabi Kamara, lakini Anthony Mligo, Lucien Delorme, unawaona wanaenda kuongeza nini kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kwenye kikosi cha Fadlu?
Kitu kikubwa. Kwa mfano Rushine De Reuck, honestly speaking, tukiwa wa kweli, kama mtu unajua mpira. Niliwahi kuzungumza na wewe. Nikwambia Tanzania tumepata beki ambaye amekamilika zaidi na hakuna beki ambaye anaweza kumfikia kwenye kila kitu, Rushine De Reuck.
Sahihi.
Unakumbuka mimi tulizungumza wewe
Na nukuu kauli yako na ifahamu vizuri kabisa.
kaka, baada ya mechi ya Gor Mahia, yapi yalizungumzwa kuhusiana na Rushine De Reuck?
Of course alikuwa ni mambo mazuri sana.
Kila mtu alikuwa anafanya nini? Anamsifia. Angalia ile calmness yake akiwa na mpira mguuni. Angalia anapofika kwenye matukio. Bila vizuri eh? Angalia namna ambavyo amekuwa akitumia akili yake kujua namna gani ambavyo anaweza akapiga pasi zenye madhara kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi kwa wapinzani. Namna ambavyo amekuwa akikaba, ni kiongozi kwenye ile safu ya ulinzi. Huyu ni mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi cha Simba kama sehemu ya kuimarisha Simba na kuwa bora zaidi. Rushine De Reuck.
Sahihi.
Hakuna beki bora hivi sasa ambaye amekamilika zaidi tofauti na nani? Na Rushine De Reuck. Labda yaje majeraha tu. Majeraha kiukweli hapa katikati yakimpitia tena, linaweza likawa ni pigo kwa wana Simba.
Katikati hapa.
Ametoka Che Malone Fondoh, ameingia Rushine De Reuck, ni upgrade. Simba hapo amekula bingo. Njoo kwa mtu kama Kamara, Nabi Kamara. Kila mtu alimshuhudia kaka. Ni versatile, hizo sifa mbili alizokuwa nazo, lakini ana uwezo, yani kwa maana ni versatile, ana uwezo kucheza nafasi zaidi ya moja. Uwezo kucheza kama kiungo wa chini, lakini ana uwezo pia wa kucheza kama box box midfielder. Sio vizuri?
Sahihi.
Ni moja kati ya viungo ambao technical ability yake ni kubwa. Ana uwezo wa kuathiri mchezo kwenye maboksi yote mawili, la wapinzani la kwake yeye, kwa maana ya ukabaji na kutengeneza. Ana udambwi dambwi na ufundi fulani hivi ambao unafanya sometimes kurahisisha mechi. Anaweza akauchukua mpira yeye kama yeye, ile X factor sasa alikuwa anaizungumzia Fadlu Davids, akafanya kitu.
David hatimaye, of course.
Sio vizuri?
Sahihi.
Hii ni sajili nyingine inaongeza thamani na ubora kwenye kikosi cha Simba. Sio vizuri? Ukimchukua huyu ukamchezesha na Yusuf Kagoma, pacha yake ikawa na Yusuf Kagoma, hawa watu wanakupa kitu tofauti kwa sababu ni profiles mbili tofauti. Huyu mmoja ni kiungo mkabaji pase, umeona eh? Anatakiwa aboreshe eneo lake la kupiga pasi Yusuf Kagoma. Lakini huyu mwingine huyu ni box to box midfielder na ni playmaker mzuri sana. Huyu ni upgrade ya Fabrice Ngoma. Kwa nini? Umri, lakini ukiacha umri, uwezo mkubwa wa kukimbia eneo kubwa la uwanja. Fabrice Ngoma kuna muda alikuwa anakata moto kwa sababu ya umri.
Anaongeza thamani kwenye nini? Kwenye kikosi cha Simba. Fullback ni Anthony Mligo. Hapa ndo kulikuwa kuna wasiwasi. Anaondoka Shabalala, anaingia Anthony Mligo.
Anaingia
Anthony Mligo katoka wapi na Mungu? Mungu wangu eh.
Uso wake wanakuwa na ubeza.
Watu wa Simba wakashika kichwa. Watu wakashika kichwa.
Itakuwaje?
Mdogo kweli huyu? Lakini Fadlu Davids kwa nini alimng'ang'ania? Sote tuliona kwenye mechi ya Gor Mahia. Na sio tu kwenye mechi ya Gor Mahia. Kama umemfuatilia Anthony Mligo, sababu kwenye kikosi cha Namungo alikuwa ni Anthony Mligo. Umeona eh? Mara nyingi amekuwa akicheza kwenye lile eneo la fullback wa nandi wa kushoto, umeona eh? Na ni mzuri kiukweli.
Sawa.
Na alikuwa akipata nafasi mara kwa mara hata chini ya kocha Juma Mgunda.
Sawa.
Lakini thamani yake ilikuwa inaenda kuonekana wapi? Kwenye timu kubwa. Ndio maana Fadlu Davids akamuona akampa nafasi. Bwana mdogo mapafu ya mbwa, ana uwezo wa kwenda kushambulia, ana uwezo wa kuja kuzuia. Kinachonipa wasiwasi kwa Anthony Mligo sio talent wala uwezo aliokuwa nao, ni experience, uzoefu.
Uzoefu wa mashindano ama uzoefu pia wa dabi ya Kariakoo.
Sio vizuri ya uzoefu wa mchezo mkubwa kama dabi, pressure, unajua zile ni mchezo mkubwa, pressure ile na kadhalika, anaweza akapigwa pressure, anaweza akafanya kosa akapigwa pressure ikamuondoa kabisa, ikamuondoa kabisa mchezoni.
Dabi na kimataifa. Katoka karibika kisaikolojia vya mchezoni, of course.
Sio vizuri. Sasa ni namna gani ambavyo watu wake wa karibu wanaweza kukaa naye chini na kuweza kumtengeneza kisaikolojia, kujua kwamba bwana wewe uko katika hatua za ukuaji, nenda ka perform, kawaonyesha Watanzania acha kuishi kwenye kivuli cha Shabalala.
Achana na kelele. Cha Shabalala, of course.
Na ndio hapo watu wanakosea. Watu wasimfananishe na Shabalala. Shabalala kashatengeneza utawala wake ndani ya miaka karibia 11 kaondoka. Shabalala kashafanya mambo makubwa sana Simba as a legend. Sio vizuri. Wamwache Anthony Mligo atengeneze na yeye legacy yake. Wakimfananisha na Shabalala tu, yule bwana mdogo anataka ku overdo. Ndio tulikuwa tunazungumza kwenye masuala ya show hapa. Umeona?
Kupaniki.
Atapaniki, mwisho siku akipaniki talent yake inaweza ikafanya nini? Ikapotea. Kwa hiyo kwangu mimi kwa talent na ubora wa bwana mdogo Anthony Mligo tu alionyesha tu siku ile akasema humu mtu yumo.
Ikapungua.
Humu mtu yumo, anazima vizuri dabi ya Kariakoo ili mradi wamtulize nini? Wamtulize pressure.
Sahi, sahi.
So binafsi kwangu mimi ukianza kuzifanyia tathmini hizo sajili ambazo zinaweza zikaingia moja kwa moja kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, kwa sababu mimi naamini kwanza hizo ni sajili tatu ambazo zinaweza zikaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Sijui umeelewa vizuri?
Direct.
Moja kwa moja. Na naamini zinaweza zikawepo hata kwenye mechi ya nini? Ya dabi.
Ya dabi. Na Kamara ameonyesha.
Kaka nakwambia tena. Kwa sababu mimi naamini kwamba golikipa anaweza akasimama Kamara kama kawaida. Hata Yakubu Suleimani kaonyesha.
Ana uwezo huo.
Bila vizuri eh? Anaweza akasimama pale. Fullback panga pangua ni Shomari Kapombe wa kulia.
Sahi.
Anza mwalimu akamtafutia sasa mtu wa kupacha naye Lucien De Rock. Yaani Lucien De Rock panga pangua tena kwa mechi aliyoonyesha ya Gor Mahia pale kaka anaenda kuanza.
Kwa hiyo either ni Lucien Delorme ama Karaboue Chamou, Abdulrazak Hamza.
Chamou Karaboue ama Abdulrazak Hamza. Kwa bwana mdogo Wilson Nangu ni ngumu kuanza kwa sababu alikuwa timu ya taifa.
Sahi bado.
Alikuwa timu ya taifa na hakupata pre-season.
Of course bado.
Bila vizuri eh?
Game timing ile.
Na mwalimu bado. Kwa hiyo inawezekana asicheze kwenye ule mchezo.
Kwa hiyo ni wazi Rushine atabato na hao wawili Karaboue ama sahi.
Umeona? Hao wawili Karaboue Chamou ama Abdulrazak Hamza. Mmoja wapo hapo atacheza naye.
Sahi.
Alafu kule pembeni ni Anthony Mligo. Umeelewa vizuri eh? Au mwalimu kama ataona labda inafaa sana anaweza akamchezesha labda Kamara.
Nabi Kamara.
Umeelewa vizuri eh? Labda kwa sababu ya uzoefu wa mechi kubwa anaweza akamchezesha Kamara kule. Alafu kwenye eneo la kiungo unaweza kuanza na mtu kama Yusuf Kagoma. Sijui umeelewa vizuri eh? Mchezaji mwingine watu ambao wamemsahau ni Morris Abraham.
Morris Abraham, of course. Na azungumzwi sana.
Ila watu mimi nilivyomuona siku, wewe mwenyewe ulimuona siku ile.
Nimemuona kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia, zile dakika alizopata baada ya kutokea.
Sio masiara. Na kwa sababu ana uzoefu, anaujua mpira wa Tanzania, anaweza akaanza. Umeelewa vizuri? Kule juu hakuna mabadiliko makubwa. Kwenye eneo la ushambuliaji, Elie Mpanzu Kibisawala kushoto, Jean Charles Ahoua mbele ya wale midfielders wawili na nyuma ya mshambuliaji, Kibu Dennis anatokea upande wa kulia.
Pembeni.
Kuna mabadiliko hapo?
Hakuna mabadiliko.
Eneo la ushambuliaji ni mwalimu kuchagua. Aanze na Steve Desse Mukwala
Ama Suleimani Mwalimu.
ama Suleiman Mwalimu wa Jonathan Sowah. Na mimi naamini anaweza kaanza na Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah hii mechi si kuna taarifa kwamba huenda akaikosa. Kulingana na kile ambacho kilitokea kwenye fainali.
Ni kweli inawezekana akaikosa. Sasa kama atakosekana Jonathan Sowah, yupo Suleiman Mwalimu, yupo Steve Desse Mukwala, wanazima wazimi.
Lazima vizuri na ameonyesha hata Selemani kwenye zile dakika zile ya Gor Mahia alizoingia kuna kitu alionyesha, pressure iliongezeka, lakini Dese alifanikiwa kufunga bao. Kwa hiyo
Sio nakwambia, na Mukwala anafunga mara kibao, kashakuwa na huo uzoefu wa muda mrefu.
sahihi. Kwa hiyo hakuna shaka la Jonathan Sowah, ni wazi.
Hakuna shaka, umeona? Alafu baada ya hapo sasa huku nje ndo hapo sasa kina Neo Maema ambao sasa wataanza kuingia taratibu taratibu kwenye nini?
Kina Neo kwenye mfumo.
Kwenye kikosi.
Sahihi.
Sijui kwenye kikosi hicho cha kwanza.
Sahihi.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba, mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza sio mengi. Ni yeye sasa mwalimu anataka kuendelea na kazi Simba ama hataki kuendelea na kazi Simba, afungwe mechi ya tarehe 16. Yaani ni machaguo ni haya, aendelee kubaki Simba ama asiendelee kubaki Simba.
Mawili. Sababu Simba atakapopoteza mchezo pressure itazidi kuongezeka.
Pressure itakuwa ni kubwa. Asikwambie mtu kaka, pressure itakuwa ni kubwa. Na kama Simba wasipomfukuza Fadlu Davids, nitasema kweli wamekomaa. Kaka, ukomavu utakuwa ni mkubwa wa hali ya juu. Wasipomfukuza Fadlu Davids, nitasema yes, sasa Simba wamekomaa. Yaani Simba ni wakubwa kwelikweli na wamekomaa, wameamua sasa kuishi maisha ya kufocus na masuala ya kiufundi zaidi kuliko pressure nje. Kwa sababu mimi pia siamini tu moja kwa moja unaweza kumfukuza kocha kwa sababu labda amefungwa na Yanga.
Amefungwa na Yanga, of course.
Siamini hivi.
Kama lazima ufunge mtani wako, lakini desturi ya timu zetu mbili hizi ni kwamba lazima mfunge mtani.
Ingekuwa ni hivyo. Hiyo desturi hiyo. Hiyo desturi ndo mimi nina wasiwasi nayo. Kwamba yani wewe umeshapoteza mara 4, yani Yanga anakukanda tu, anakukanda wa nini wewe? Lakini kwa sababu kaishatengeneza foundation. Umeona? Labda wamwachie project ili iende ikafanye vizuri zaidi. Lakini kumbuka lile ni taji la kwanza lile.
Tunazungumzia ngao ambao msimu ujao walikosa.
Walikosa yeye. Kwa hiyo ni taji lile. Na wanataka Simba.
Kumbuka Simba wamekosa tena mataji mara 4 mfululizo na nyota njema uwaga inaonekana.
Kabisa. Asubuhi, na kama watapata ngao ya jamii inaweza ikawa boost zaidi kwenda kugombania mataji mengine.
Kwa hiyo
Lakini hata pressure itafanya nini? Itashuka, kwa sababu msimu uliopita hawakuambulia nini? Hawakuambulia chochote, kwa sababu kupata kombe la TFF na ligi kuu is not easy.
Kabwe Of course.
Uhakika Simba kupata klabu bingwa barani Afrika hakuna.
Hakuna. Na baada ya mechi hiyo Simba wanaelekea kimataifa. Hii pia inaweza ikawaongezea pressure kuelekea kwenye mechi zao za kimataifa, kwa sababu tarehe 16 anacheza, tarehe 20 wanaanza mechi za kimataifa.
Yeah, of course.
Kama watapoteza huu mchezo basi ni wazi pressure pia kimataifa inaweza ikawa kubwa.
Ikawa kubwa. So kama Simba kweli watapoteza mchezo wa dabi, pressure inaweza ikawa kubwa na ikaondolea focus kabisa kwenye mechi za kimataifa, hususan mechi ya Gaborone.
Sawa.
Lakini siamini kama wanaweza wakaenda wakapoteza. Umeona? Yes, inaweza ikaondolea focus, lakini kwa ukomavu wa watu kama akina Magori, ukomavu wa uongozi wa Simba, tumeona kina Barbara wamerudi pale.
Amerejea sasa.
Siamini kama inaweza ikawatoa moja kwa moja, kwa sababu wanajua umuhimu wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yes, umeona huku nje itakuwa na pressure kubwa sana, lakini ndani nafikiri wanaweza waka move on, wakaendelea na maisha mengine, kwa sababu Gaborone sio mpinzani ambaye anaweza akamtikisa sana Simba, na Simba wana hicho kikosi kipana. Mimi naamini Simba wana hicho kikosi kipana na wameongeza quality. Wachezaji ambao wanaweza wakatumika kwenye mechi ya Young Africans wanaweza wakafanya pia mabadiliko, wakaweza kubadilisha kikosi na wakatumika mechi ya Gaborone na wakapata matokeo mazuri, kwa sababu mechi ya Gaborone anaweza kaanza Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji kama akikosekana mechi ya Nandi ya Ngao ya Jamii, lakini pressure itakuwa ni kubwa sana nje ya uwanja endapo kama watapoteza.
Ya ngao ya jamii, of course. Endapo watapoteza mashabiki, so unajua
Benchi la ufundi, maneno yatakuwa ni mengi sana, sijui vizuri, kwa sababu huu ni msimu ambao Simba lazima wapate chochote kitu. Umeona?
angalau basi Fadlu aonyeshe matumaini.
Aonyeshe, na chochote kitu kinaanzia kwenye ngao ya jamii, kwa sababu ni hitaji pekee ambalo lipo wazi kabisa hivi, kwa sababu wewe fikiria mara ya mwisho wanapoteza ngao ya jamii, wanapoteza Nandi, ngao ya jamii walipoteza kwa Yanga. Mara ya mwisho ubingwa wanapoteza kwa Yanga.
Ubingwa kwa Yanga tena. Kwa hiyo msimu mpya wa ligi tunapoteza kwa Yanga, inakuwa si historia nzuri.
Alafu kuja tena msimu mpya ngao ya jamii mnapoteza kwa Yanga. Pressure inakuwa ni kubwa, pressure inakuwa ni kubwa sana, honest speaking.
Na engineer alishatoa kauli kwamba tarehe 16 kuna mtu wanamshughulikia.
Kuwa na uhalisia. Kabisa. Kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho Young Africans.
Bado kabla usiendelee, nisije nikakuona kwanza nikukatisha, lakini tuzungumzie sasa.
Sawa.
Jana umeiona Young Africans. Hapo ndo tunaanza kukimulika kikosi cha Yanga dhidi ya Bandari.
Yeah.
Na miongoni mwa kitu ambacho umekiandika pamoja na wewe ni kwamba Young Africans wamecheza na timu kama Coastal Union na pia wamecheza na timu kama KMC.
Yeah, kweli.
Timu ilikuwa haina ubora ule ambao watu walikuwa wanaufahamu.
Vipi kikosi cha Young Africans? Nimepata comment nyingi, kuna wadau mbalimbali na mashabiki wa Young Africans wamelaumu ya kwamba Young Africans kama kipindi cha pili ilikuwa imekata moto. Ni kweli ilikuwa imekata moto, lakini vipi kikosi cha Young Africans? Ni kikosi cha namna gani? Lakini vipi kuhusiana na hili swali jingine? Hii inatudhihirisha kwamba kweli Simba walikuwa wanamtaka Kante na si Balla Conte, simuoni Balla Conte. Na hii ndio inaweza ikawa inatudhihirishia. Utakuja kunijibu pia hilo. Tuzungumzie sasa ubora wa Young Africans.
Kwanza tumuombee Mungu sana Romain Folz afike Krismasi. Tumuombee Mungu sana kwa sababu performance niliyoiona kwenye mechi ya Rayon Sports ndio ile ile performance ambayo nimeiona kwenye mechi ya Bandari.
Sawa.
Sijaona kilichobadilika.
Hakuna utofauti wowote ule.
Sijaona kilichobadilika. Tukiwa kweli kabisa.
To be honest.
Ya Yanga hawakuwa na ile wow factor. Performance haikuwa si kama Simba walivyocheza na Gor Mahia. Hawakuwa na wow factor.
Wow factor. Sawa.
Yani so, wow. Watu wasema sasa subiri, kwa sababu ilianza mechi ya Simba, watu wakasema Simba yenyewe ndio hii. Watu wakajimaliza kwa maneno. Watu wakategemea kwamba Young Africans watakuja kutuonyesha mpira mkubwa sana.
Sawa.
Lakini binafsi mimi sikuona kile ambacho watu walichokuwa wanawishi kukiona. Umeona eh?
Sawa.
Ukiangalia mechi ya Rayon Sports performance haikuwa nzuri. Hivyo hivyo walienda wakakata moto. Ila wakashinda. Hata mechi ya jana pia hivyo hivyo walienda, unaona kabisa timu ilianza kwa kasi afu baadaye ikawa imepunguza.
Of course.
Inawezekana ni kwa sababu baadhi ya wachezaji pia wazuri ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza walikosekana. Mtu kama Clement Mzize, umeona, mtu kama Pacome pia jana hakucheza, sio vizuri eh.
Sawa.
Inawezekana kwa kiasi kikubwa sana ile iliweza kufanya nini? Kuweza kuwarudisha, lakini bado haiondoi kwamba performance haikuwa nini? Haikuwa nzuri.
Haikuwa bora. Sawa.
Kwa hiyo tumuombee sana Romain Folz kwa sababu ana muda mfupi sana. Na hii tunaweza tukampa excuse kwa sababu yeye ndo kwanza msimu wake wa kwanza ameingia. Kwa hiyo mambo hayawezi kubadilika kwa haraka hivyo. Lakini Young Africans ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina demand mataji, ni klabu ambayo ina demand ufanye vizuri hata kama wewe ni mgeni unakuja kwa wakati huo lazima ufanye vizuri.
Haijalishi.
Haijalishi umekuja kwa wakati gani, ukija wakati huo inabidi ufanye vizuri, ukifanya vibaya watakutimua.
Sawa.
Sio umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Kwa hiyo tumuombee sana ili afike Christmas. Lakini kwa kile ambacho nilichokiona mimi kwenye mechi mimi, sababu utasema ilikuwa ni mechi ya kwanza, mechi ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Rayon Sports, tuliona performance.
Lions Sports. Sawa.
Mechi ya pili imekuwa ni dhidi ya Bandari, performance ni ya kawaida. Na Bandari kibaya zaidi ni kama KMC kaka kabisa.
Ya hapa Tanzania.
Mimi jana kwanza nilishangaa kumuona Alan Ngeleka ndo golikipa wao namba 1. Nilicheka sana. Yaani nilicheka nikasema, Alan Ngeleka ndo golikipa namba 1 wa Bandari.
Kutokea Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji anachoma yule baba. Anachoma sasa umeona kwanza mapepe kishenzi, yani ana vituko.
Ana pressure.
Ana vituko. Aliwachoma sana Dodoma Jiji. Lakini kama haitoshi pia nikamwona yule alikuwa ni Mohamed Abdallah, alicheza Coastal Union msimu uliopita.
Of course. Naye pia ni miongoni mwa
Sibula vizuri alikuwepo mule. Lakini nimeona Mubarak Hamza Kamchia ambaye alipita Coast, alipita Kagera Sugar, umeona eh?
Kosa.
Na yeye alikuwepo, alipita pia Namungo, na yeye alikuwepo. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia profile ya Bandari, yani Yanga jana kama vile walikuwa wanacheza labda na Namungo hivi au Pamba Jiji au Coast, sio vizuri eh?
Au Pamba Jiji.
Kwa hiyo nilitegemea ningeona kitu tofauti zaidi, lakini sikuona hicho kitu tofauti kiukweli. Huo ndio uhalisia kwa maana ya performance.
Kwa Feruzi ana wakati mgumu Young Africans.
Kwa maana Romain Folz ya ana wakati mgumu, ana kazi sana, ana kazi kwa sababu Young Africans ni nazungumza tena, hii ni elimu ambayo watu wengi sana inawezekana ni ngumu kuielewa kwa sababu hawafikirii mbali. Young Africans ipo kwenye kilele cha ubora. Ipo kwenye kilele cha ubora. Young Africans ndio klabu bora hivi sasa Tanzania. Sio vizuri? Mabingwa mara 4 wa ligi kuu Tanzania bara. Wako juu. Ukishafika juu kifuatacho ni nini?
Kurudi chini.
Ni kushuka ama kuendelea kubaki wapi?
Kubaki juu.
Pale pale juu.
Same.
Unabakije pale juu? Ni lazima uanze kufanya surgery, upasuaji wa kikosi chako kuingiza wachezaji wapya, benchi la ufundi na kubaki na wachezaji ambao wana quality kubwa, wenye uwezo ambao hawawezi kushuka viwango. Young Africans msimu huu ndicho walichokifanya. Watu wanapaswa kuelewa hicho kitu. Young Africans kama wangetaka kuendelea kubaki vile vile wangebaki na Hamdi Miloud. Kwa nini Young Africans Hamdi Miloud aliwapa ubingwa na wamemuondoa? Hii ni elimu kubwa sana, ukiwa shabiki mandazi huwezi kuelewa.
Uweze kuelewa. Same.
Sibula vizuri.
Same.
Young Africans walimuondoa Hamdi Miloud kwa sababu ya kuleta benchi la ufundi litakaloanza project mpya ya kuifanya Young Africans kubaki pale juu.
Ili wasishuke, kwa sababu kuna walishapata somo kwa watani wao.
Washa test.
Walishapata somo kwa watani wao wa jadi. Simba walienda wakawa juu, wakatawala mpira wa Tanzania. Uongo kweli?
Sahi, sahi.
Kilichofuata kilikuwa ni nini?
Kuporomoka.
Walishuka kwa kasi. Young Africans ndio wakaja waka take over. Kwa sababu hawakufanya surgery ya kikosi chao. Young Africans wamefanya surgery, wanafanya upasuaji, wako theater. Sio vizuri? Baadhi ya wachezaji wameondoka, wamekuja wachezaji wapya. Sasa hawa wachezaji wapya ambao tumewaona watakuja kutoa performance ambayo Young Africans wanaitaka. Pili, benchi la ufundi likiongozwa na mkurugenzi mpya wa ufundi wa Young Africans Paul Matthew, wanaweza wakaja wakatengeneza project ambayo inaweza ikasimama kwa muda mrefu bila kushuka. Maswali ya msingi hayo, director ana kazi ya kufanya. Tatu, wachezaji waliokuwepo bora hivi sasa ambao tunawaona bora wataendelea kumaintain kiwango chao au kuelekea msimu ujao wanaweza wakashuka? Hivi vitu vitatu vinapaswa kwenda sambamba ili Young Africans iweze kubaki pale kama namba moja na isiweze kushuka. Kwa hiyo Young Africans wako theater, wanakifanyia upasuaji kikosi chao, na ndio maana kwenye hii pre-season unaona wanapata hizi mechi za kirafiki na kadhalika, unaona kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Kikosi chao.
Unaona kina Balla Conte wanaingia kwenye kikosi, unamuona mtu kama Celestine Ecua anaingia kwenye kikosi, unamuona sijui mtu kama Lassine Kouma anaingia kwenye kikosi. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza kikosi kipya, timu mpya kwa ajili ya kuendelea kumaintain namba yao ile namba moja, kumaintain status, lakini kutokubali kushuka chini. Hao wengine ambao kwa sababu wanamwangalia Yanga kule juu, tunakufuata wewe, yani wanakuja kwa kasi, wewe wewe wewe, tunakufuata huko juu, wewe tunakufuata huko juu.
Tunakuangalia kwa jicho la
Lengo na mazumuni sio Yanga wewe uendelee kubaki pale pale.
sasa
Lengo na mazumuni watu waje kufanya nini?
kuporomosha.
Wakushushe.
Yeah.
Kwa lazima watu waelewe hilo. Kwa kwangu mimi Young Africans bado wako theater. Sasa kwenye kuilinda hii project mpya ni uongozi wao wanafikiria nini? Kama wanafikiria kuendelea kufanya vizuri zaidi na kuishi kwenye pressure ya kuogopa wasije wakashuka, ndo watakuwa watafukuza Romain Folz, na ndio maana kwamba tumuombee
Krismasi
afike, lakini nimekwambia akiendelea kuishi kwenye pressure unaweza ukashangaa wachezaji wengine wanaingia, wengine wanatoka, au wakawa wanauoga. Kwa mfano kama hivi, kitendo cha kumbakisha Clement Mzize ni uoga. Ni uoga ya kwamba tukimwachia Clement Mzize inawezekana huyu ni mchezaji bora. Kumpata mchezaji kama huyu ni ngumu. Kwa hiyo bora tumbakishe hapa, tutafute replacement yake yeye akiwepo hapa. Ndio maana wanaenda kumnunua, wameenda kumtafuta, wameenda kumchukua Edmund John pamoja na Nandi na Offen Chikola.
Kabwe, vipi kuhusiana na Balla Conte? Jina ambalo lilikuwa linaimbwa sana mwanzoni mwa msimu. Hii imetudhihirisha kwamba Simba ni kweli walikuwa wanamtaka Kante na si Balla Conte.
Kwa nini? Kwa nini?
Bado hatujaona ule
Mechi ya pili. Mechi ya pili kaka. Mimi binafsi sio Balla Conte. Balla Conte mimi nakwambia ukweli. Balla Conte, Lassine Kouma na Celestine Ecua, Young Africans wamepata watu wa maana.
Mashine duduasha.
Na nilishasema na mimi mtunzie ili City ili hata akifeli siku nyingine niseme kweli jamani, mimi nilisema.
Of course.
Nikasema Young Africans hapo wamepata watu. Mtu ambaye anapewa sifa za ajabu ambazo mimi nafikiri kwangu mimi siwezi kukubaliana nazo, sifa ambazo hazina uhalisia na ni sifa za kipuuzi ambazo kiuhalisia sometimes tunaonekana, sometimes wachambuzi kama vile tuna matatizo, ni Mohamed Doumbia.
Nani wewe?
Wamemtunga mpaka jina la AI, Artificial Intelligence.
Artificial intelligence, lakini ni kama anawaumbua sasa wachambuzi wenyewe ambao
Kaka, hakuna cha artificial intelligence. Basi nani huyu Mohamed Doumbia ni aina ya wachezaji ambao Tanzania tunao.
Naomba tuiweke kauli sawa. Mohamed Doumbia
Ni aina ya wachezaji ambao Tanzania tunao.
hapaswi kupewa hiyo sifa ambayo anastahili kupewa hivi sasa.
Hapa. Bora umpe sifa Celestine Ecua. Ecua mechi mbili tu.
Anakuonyesha kwamba
Tuongee ukweli. Mohamed Doumbia ambaye anapewa sifa za AI na Celestine Ecua ambaye sisi wengine tulimsifia kwa sababu tu watu hawaonagi na hawapendi kusema kwamba tulisifia, wenyewe wanaonaga sisi tukiponda tu. Yupi ambaye mpaka hivi sasa wanayanga wameshtuka kumuona?
Ni pamoja na Celestine Ecua.
Tuongee ukweli.
Ni Celestine Ecua.
Mohamed Doumbia Yule Sure Boy ni kwa sababu umri umeenda.
Lakini
Na ni kwa sababu ni Mtanzania. Uwezo wa kucheza, uwezo wa kupiga zile pasi anazozipiga yeye. Kaka, Sure Boy kafanya sana akiwa Azam. Na ni kwa sababu tu hapewi nafasi Sure Boy kwenye kosi ya Young Africans kwa sababu labda ya umri na kwa sababu pia Sure Boy anaipenda sana Yanga kiasi ambacho yeye hafikiri zaidi kucheza kuliko popote, lakini kiuhalisia Mohamed Doumbia ni aina ya wachezaji ambao unaweza ukawapata Mbagala, Gongo la Mboto, Kigoma, ni wa kawaida mno. Honestly speaking, hii naongea for sure, yani for real, yani kutoka ndani ya nafsi yangu. Nataka aje ni prove wrong na kumfananisha na Feisal Salum Feitoto Abdallah. Watu washike adabu yao. Wakome kumfananisha labda Mohamed Doumbia sijui na Feisal Salum Feitoto Abdallah, ni kumkosea heshima Feitoto.
Lassine Kouma mashine.
Kaka, hiyo ni mashine ya mpira. Ni mashine. Lassine Kouma. Nimemwangalia akiwa Stade Malien na nimemuona akiwa Young Africans. Yule bwana mdogo kwanza ni mapafu ya mbwa. Simula vizuri?
Sahi.
Ni versatile, ana uwezo wa kucheza kama nani deep lying playmaker. Lakini ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Umeona eh?
Sahi.
Yaani tuseme ile attacking midfielder ana uwezo wa kukishika lile eneo na akaperform kwa kiasi kikubwa sana. Lassine Kouma. Sio umeelewa vizuri?
Sahi.
Moja kati ya wachezaji ambao wanakupa kila kitu, off the ball, on the ball. Wanakupa kila kitu.
Celestine Ecua atawasumbua sana Simba.
Vibaya mno, na naiona combination yake yeye Prince Dube labda na Pacome Zouzoua ikienda kuwatemesha sana watu mate hiyo tarehe 16.
Pacome Zouzoua Simba nayo kazi ya kufanya
vibaya mno. Kaka Celestine Ecua kushoto. Mungu wangu we. Prince Dube labda Au basi tuchukue basi Clement au tuongee tu kweli.
katikati pale.
Celestine Ecua, Clement Mzize, Pacome Zouzoua. Ule utatu mtakatifu kule mbele. Kiukweli Simba wanaweza kumkumbuka Shabalala. Kuna muda unaweza hivi kweli tulimuuza Shabalala.
Lakini Simba pia wanaweza kutugia testi tofauti kabisa.
Yes, katai. Lakini